Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kibali ambacho ametupa tena na tumepewa nafasi kuweko hapa. Nisamee kidogo nimechelewa, yale ambayo nilikuwa natumia, tumefika hapa area C pale ikawa imehiti. Kwa hiyo kwa sababu ya muda ikabidi tuiache hapo. Bwana asifiwe, ili tuweze kuwahi. Basi niliye mbele yako na naitwa Mwalimu Ayubu Mwafyela, ninaabudu pale Cathedral KKKT kanisa kuu. Amen. Lakini pia nimeoa, ni mume, lakini pia ni baba wa mtoto mmoja. Bwana asifiwe. Kuwepo hapa ninamshukuru Mungu sana sana sana. Nakumbuka mara ya mwisho tulikuwepo hapa tarehe fulani nishasahau, lakini nishakuja Jumapili moja hapa. Bwana asifiwe. Ndilo andiko ambalo baba amesoma mchungaji la Ayubu 22:21, ambalo mlengo mkubwa kwenye hilo andiko unatutazamisha umuhimu wa kumjua Mungu. Bwana asifiwe. Ya kwamba tukimjua Mungu tunapata amani, tukipata amani mema yanatujia. Sasa kwenye kumjua Mungu natamani tujifunze kwa wiki hii, somo linasema ijue mamlaka ulionayo kama Mkristo. Ijue mamlaka ulionayo kama Mkristo ndio somo ambalo tutatembea nalo, kuijua mamlaka ulionayo. Mamlaka, ijue mamlaka ulionayo kama Mkristo. Andika kile kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 10 ule mstari wa 19. Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 10 ule mstari wa 19. Natamani tu kwa majira ambayo tumepewa tuangalie juu ya mamlaka, mamlaka ya mwamini, believers authority, mamlaka iliyoko ndani ya mwamini. Luka Mtakatifu sura ile ya 10 tunaanza ule mstari wa 19 ndio ambao unatuongoza kabla sijatengeneza maana ya neno mamlaka. Luka Mtakatifu sura ya 10 ule mstari wa 19. Yesu anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Bwana Yesu asifiwe. Kama umepata hilo andiko, punga mkono juu namna hii. Nataka tusome wote kwa pamoja, sababu mimi ni mwalimu nafundisha. Tusome wote Luka 10 mstari wa 19. 1, 2, 3. Anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Bwana asifiwe. Nimewapa amri. Yesu anasema nimewapa amri. Sasa nini maana ya neno mamlaka? Kwa maana definition ya neno mamlaka, najenga msingi wa hili fundisho. Mamlaka ni nini? Mamlaka ni nini? Ukisikia neno mamlaka, aidha duniani au rohoni, nini maana ya neno mamlaka? Mamlaka ni uwezo mkato, uweza mkato na nguvu ya kutoa amri. Andika, nitarudia tena. Mamlaka au kuwa na mamlaka ni uwezo, uweza na nguvu ya kutoa amri. Ndio maana ya neno kusema una mamlaka. Kwa hiyo tukizungumza kwa upande wa engo yetu kama Wakristo, tukizungumza habari ya mamlaka ya Mkristo, maana yake ni uwezo alionao Mkristo, ni uweza alionao Mkristo na nguvu alionayo Mkristo katika kutoa amri. Hem, sema amri. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ndio maana neno mamlaka. Kwa mfano, tukitoa mfano, taifa letu la Tanzania lina mamlaka tofauti tofauti, si ndio? Utasikia TRA, Tanzania Revenue Authority, ni mamlaka ambayo kazi yake ni kushughulika na mapato tu. Maanake wao ndio wasemaji wa mwisho kuhusu masuala ya mapato kwenye taifa la Tanzania. Bwana asifiwe. Mamlaka. Utasikia labda TCRA, mamlaka ya mawasiliano. Kwa hiyo duniani tunaishi kwa mfumo huo, tuna serikali, tuna mifumo, tuna mamlaka, na hizo mamlaka zitakachokisema ndio hicho. Bwana asifiwe.
Vivyo hivyo ndani ya Mkristo, ndani yake ana mamlaka. Haleluya. Kwa nini leo tuna Wakristo wengi ambao wanapotea kwenye imani, wakati mwingine wanapotea hata kwenye misingi ya kiimani? Kitu mojawapo ambacho kimewasumbua, hawajui kama ndani yao wana mamlaka. Bwana asifiwe. Natamani hili somo likupush kiwango ambacho tutakapomaliza somo hili ujipambanue, ujue kwamba una uwezo ndani ambao umestirika. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Hebu sema nina mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao haleluya. Sema nina mamlaka. Na watu wengi najua tunapenda kuombewa, na mimi ninaomba sana na watu. Bwana asifiwe. Ni mtu ambaye wa maombi naombeaga watu, lakini mara nyingi watu ambao ninaombea huwa ninawafundisha uwezo pia wa kuwa na uwezo wa kuomba wenyewe. Bwana asifiwe. Yaani Mkristo yoyote anatakiwa kujua kwamba kama fulani anaweza akaniombea, yeye ni Mkristo kama mimi, basi na mimi ndani yangu ninaweza nikaa na huo uwezo wa kuomba nikaona matokeo. Bwana asifiwe. Leo kumekuwa kuna shida nyingi zinatokea kwa sababu gani? Watu wengi hawajajua kama ndani yao wana mamlaka. Na Yesu anasema kwenye Luka 10:19, anasema kabisa, anasema tazama nimewapa amri. Ndio maana nimesema mamlaka ni kuwa na uwezo na nguvu ya kutoa amri. Anasema nimewapa amri, na amri hiyo anayozungumza, anasema amri hiyo inatupa uwezo wa kukanyaga nyoka, wa kukanyaga nge na kuwa na nguvu zote juu ya yule adui, wala hakuna kitu kitakachotuzuru. Bwana asifiwe. Kristo asifiwe. Tumepewa amri, maanake ndani yetu tuna uwezo. Uwezo gani? Uwezo ambao tukitamka kitu kinatokea. Amen, amen, amen. Hivi wangapi mnaamini kwamba ndani yenu mamlaka? Punga mkono juu namna hii. Washindi, Bwana Yesu asifiwe. Nilifundisha hili somo mahali fulani, nikaambia watu, ukijua kwamba una mamlaka na hata maneno ambayo utakuwa unatamka kwenye kinywa chako utakuwa makini. Kristo asifiwe. Ukijua kwamba una mamlaka, maana yake hata neno ambalo unalitamka linaweza likawa lina matokeo. Kwa mfano, tunatolea mfano, wazazi wengi wamejikuta wakiishi na watoto wao na wakitamka aina fulani ya maneno kuhusu watoto wao, wasijue yale maneno wakati fulani adui anayatumia kwa ajili ya kuua watoto wao. Kwa nini? Ndani yao wana mamlaka. Kwa mamlaka ile ile adui anakufunga hapo. Kristo asifiwe. Kristo Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu sema, Baba yangu, nipe neema ya kuijua mamlaka nilionayo. Washindi, haleluya. Acha nichukue mfano wa mtu mmoja hapa, nisikilize, usiandike, na kujengea msingi wa mamlaka. Mwalimu Christopher Mwakasege ashaitoa mfano huu akasema, anaweza akatokea mtu ana bunduki, sawa, bunduki ana nini? Ana bunduki, tuipe jina hiyo bunduki, tuiite AK47, sawa. Alafu mwingine anapanga, ana nini? Anapanga. Jambo la ajabu ni kwamba kama aliyeshika bunduki hajui kuitumia bunduki alionayo, anaweza kauawa na mwenye panga. Uongo uongo? Bwana asifiwe. Anaweza kauawa. Shida sio kwamba ana bunduki, bunduki anayo, lakini hana maarifa ya kujua kwamba ana silaha. Wakristo wengi wana mamlaka, lakini hawajajua kutumia mamlaka walizonazo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo adui anakuja na silaha sampuli ya panga, anawapiga. Sio kwamba Mungu hajawapa uwezo. Mungu amewapa uwezo, Mungu amewapa nguvu, amewapa kila kitu, lakini vitu ambavyo wamepewa bado hawajajua kuvitumia. Hebu sema, Baba yangu, nipe neema ya kuitumia mamlaka nilionayo. Washindi, haleluya! Washindi, haleluya! Washindi, haleluya! Wangapi mnaamini kwamba mna AK47? Mtikisa jiambie jirani, kama jirani mwambie jirani umeshika bunduki AK47, mwambie inabidi ujue kuitumia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua shetani asikutishie, shetani hana jipya. Haleluya. Hana jipya. Na wakati mwingine tumemwogopa shetani kwa sababu tumeangalia anavyoharibu maisha ya watu wengine, lakini tumesahau kwamba ndani yetu tuna uwezo wa kumshinda adui. Amen, amen. Ameandika kwenye Warumi, andika tu itakusaidia, japokuwa ipo kwenye mlengo wangu. Warumi 8:37 anaandika pale, andika na Yakobo 4 mstari wa 7. Kwenye Warumi 8:37 anatamka pale wazi kabisa, Warumi 8:37 na ile Yakobo 4 mstari ule wa 7. Kwenye Warumi 8:37 anasema, lakini katika mambo hayo yote Tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Bwana asifiwe. Katika mambo hayo yote. Maanake kumbe Mkristo yoyote maisha yake yamefungwa kwenye ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Hiyo Yakobo 4 mstari wa 7 anasema mtiini Mungu, akaweka mkato. Alafu anasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Bwana asifiwe. Wapendwa, simuona haya maandiko najaribu kutuambia kwamba ndani yetu tuna uwezo. Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema na maisema, katika mambo hayo yote ninashinda na zaidi ya kushinda. Sema katika mambo yote ninashinda na zaidi ya kushinda. Ukiamini kwamba unashinda na zaidi ya kushinda, ndio kujua sasa una mamlaka ndani yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unashinda na zaidi ya kushinda. Nilikuwa nasoma Biblia moja, acha nikusomee hapa. Hii ambayo tunatumia inaitwa SUV, Swahili Universion ya chama cha Biblia. Nataka nikusomee Biblia inaitwa Amplified kwenye Warumi 8:37. Natamani hapo upate kitu kitakusaidia na kitakupa uwezo wa kujipambanua zaidi kama Mkristo. Bwana asifiwe. Kwenye hii Amplified yenyewe hapo kwenye Kiswahili amesema kushinda na zaidi ya kushinda. Huku anasema we are more than conquerors and gain a surpassing victory through him who loved us. We are more than a conquerors. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Conquerors. Yaani conqueror ni mtu ambaye amepigana vita, ameshinda. Amina washindi. Ninaongea na washindi jamani jioni ya leo. Amina washindi. Bwana asifiwe. Sisi ni zaidi ya nini? Ya washindi. Na mara nyingi sana utaanza kuelewa hata mapito ambayo tunapitia wakati mwingine ni kwa sababu tumeangalia ukubwa wa mapito, ila hatujaangalia ukubwa wa Mungu tuliye naye. Bwana Yesu asifiwe. Hebu andika hii kauli kwenye notibuku yako. Andika Mungu nisaidie. Andika Mungu nisaidie niweze kuona ukubwa wako kuliko ukubwa wa mapito yangu. Andika hapo, Mungu nisaidie niweze kuona ukubwa wa kwako kuliko ukubwa wa mapito nilionayo. Mungu nisaidie niweze kuona ukubwa wako kuliko ukubwa wa mapito ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii siri natamani mjenge mtu mmoja hapa, ikujenge jioni ya leo. Mara nyingi ukijikuta unapitia vita au mapito, usiangalie ukubwa wa pito au vita ambao unapitia, bali angalia ukubwa wa Mungu uliye naye. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni kwa mfano, mimi natoaga mifano, ni mwalimu nafundisha kwa mifano. Tatizo lako lilivyokuwa kubwa, liweke upande wa kulia. Amen. Alafu mchukue na Mungu wako, weka upande wa nini? Wa kushoto. Alafu anza kufananisha. Mimi sifikiri kama utaona tatizo kubwa kuliko Mungu. Haleluya. Kinachofanya Wakristo wengi wanaanguka ni kwa sababu tumeona ukubwa wa matatizo kuliko ukubwa wa Mungu. Bwana asifiwe. Kitu ambacho Mungu anakitafuta kwetu, anatafuta kiwango cha imani ambacho hata kama tutapitishwa popote, tutakiwa kujua kwamba tuna mamlaka ndani yetu ambayo uwezo tulionao hauwezi ukafananishwa hata kama pito ni kubwa kiasi gani. Kristo asifiwe. Mimi ninajua ni kweli, unajua kuna mtu huko hapa anasema mtumishi, ninakuelewa, lakini haujui pito ambalo unapitia. Bwana asifiwe. Unasema mtumishi, ninakuelewa, lakini mtumishi, kuna mapito. Hakuna pito ambalo mwanadamu atapita ambalo litakuwa ni kubwa kuliko ukubwa wa Mungu wake. Bwana asifiwe. Maana ni kusema Mungu tuliye naye ana nguvu kuliko mapito ambayo tunapitia. Haleluya, haleluya. Emsema nina Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi naamini kwamba na Mungu mwenye nguvu? Punga mkono juu namna hii. Watu wa Mennonite, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua kwamba una nguvu, hata kama utapitishwa mahali, Utatamka kauli ya Daudi. Unakumbuka Daudi anasema nini Zaburi ya 23? Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Naam, nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. So mimi nikimsomaga Daudi naanza kuelewa vitu vingi. Kitu mojawapo ambacho anatufundisha ni kwamba kwenye haya maisha bonde la uvuli wa mauti halikwepeki, waga tunapita. Hamjanielewa? Bwana asifiwe. Bonde la uvuli wa mauti waga tufanyaje? Hatulikwepi, tunapita. Ila katikati ya kupita kwenye bonde la uvuli wa mauti hatutaogopa mabaya. Bwana asifiwe. Maanake katikati ya bonde la uvuli wa mauti waga anatupa nguvu ya kupita hapo. Katikati ya mapito waga anatupa nguvu ya kupita hapo. Katikati ya vita anatupaga nguvu ya kupita katikati ya vita. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Baba, nipe neema ya kupita. Washindi haleluya. Washindi haleluya. Watu wengi tukiona mapito tunatamani Mungu ayazime mapito. Yaani inamaanisha hivi, watu wengi akiona tatizo, watu wengi wanatamani Mungu aliondoe hilo tatizo, lakini kuna wakati Mungu aliondoe tatizo, unanielewa? Ila anakupa uwezo wa kupita katikati ya nini? Ungenielewa ungempigia Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe. Kuna wakati Mungu aondoi tatizo, tatizo linakuwepo, ila anakupa uwezo wa kupita katikati ya tatizo. Haleluya. Okay, ungekuwa wewe ndio Musa, ile Kutoka 14, umeona mbele yako kuna bahari, ungeweza kumwambia Mungu lete kifusi toka mbinguni kizime kifunike hii bahari, lakini Mungu hakufanya hivyo, ila akawapa uwezo wa kupita katikati ya maji. Bwana asifiwe. Maanake kumbe ndani yetu tuna uwezo. Haleluya, haleluya. Hebu kama unanyoa punga mkono juu namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Sema nina mamlaka ya ushindi. Sema nina mamlaka ya ushindi. Sasa leo tunaingia kipengele namba 2. Andika hapo vitu ambavyo vinaipa mamlaka nguvu. Ni vitu gani ambavyo vinaipa mamlaka nguvu? Jambo la kwanza ambalo linaipa mamlaka yote nguvu ni neno. Andika neno, jambo la kwanza. Ili mamlaka iwe na nguvu, au kitu cha kwanza ambacho kinaipa mamlaka yoyote nguvu ni nguvu iliyoko ndani ya neno. Na mimi nimekuwa ni mwalimu ambaye nafundishaga sana masomo ya ukombozi, deliverance, lakini wakati najiandaa somo la kuja kufundisha hapa Mennonite, nikaona Mungu ananipitisha tujifunze juu ya mamlaka. Bwana asifiwe. Kitu ambacho kinaipa nguvu mamlaka ni neno. Sema neno. Sema neno. Bwana Yesu asifiwe. Neno. Neno ndio ambalo linaipa mamlaka yote nguvu. Nikutolee mfano. Samia anaweza kaa hayuko Tanzania, yuko Marekani, si ndio? Lakini akatamka neno Marekani, alafu Tanzania watu wakafanya. Si ni kweli? Kwa nini? Mamlaka iliyoko juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kinachofanya mamlaka yote iwe na nguvu ni uwezo wa kauli au uwezo wa neno. Kitu gani kinampa baba kuwa msemaji wa mwisho ndani ya familia? Ni neno lake, ni neno lake la mwisho, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani